Karibu sana mtu wa Mungu popote pale ulipo unapotufuatilia na kututazama. Leo ni siku nyingine nzuri, tupo na utaratibu ule ule wa kila siku wa kuendelea kujifunza vitu vinavyohusiana na Mungu. Kwa hiyo nikukaribishe sana, ikiwa leo ni siku nzuri na tuko na mtumishi wa Mungu hapa. Mtumishi, Bwana apewe sifa.
Amen. Yesu asifiwe sana.
Amina za uzima.
Njema.
Vipi hali?
Mungu ni mwema, anaendelea vizuri na Bwana amezidi kunibariki. Amenipa mtoto mwingine tena wa sita.
Amin. Kwa sasa hivi na watoto 6.
Sasa hivi na watoto sita, mama alikuwa mjamzito.
Sawa.
Lo, nashukuru Mwenyezi Mungu sasa na watoto sita, wa kiume watatu, wa kike watatu.
Amina, amina. Amen, amen.
Kwa na watoto sita kwa sasa.
Sawa.
Mungu amenibariki, amenipa mtoto mwingine anaitwa Ebeneza.
Ebeneza. Sawa. Sasa kuwa kuna kila mtu duniani katika ulimwengu wa kimungu,
Ndio. Ndio.
kila mwanadamu amepangiwa malango.
Ndio.
Lakini yale malango kuna walinzi wa kimungu na kuna walinzi wa kishetani.
Ndio.
Leo nataka utufahamishe habari ya hao walinzi.
Amen, amen.
Amen.
Kwanza niombe.
Amina.
Mtakatifu, mtakatifu Baba wa mbinguni, uliyeketi mahali palipoinuka, mahali pa juu sana, wewe ni mwema, ni mwaminifu, ambaye Bwana umenipa uzima nilio nao, umenipa kusema na watu wako. Naomba Mungu kete mahali pa juu, Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana akawe ndani mwangu, akanifundishe kusema sawasawa na mapenzi yako. Ni somo jema ambalo Bwana umeliandaa wewe Bwana Kristo, kwamba niufundishe watu wajue kwamba yako malango kila mahali wanakoingia kwa malango. Roho Mtakatifu, mapenzi yangu yavunjike, mapenzi ya Bwana yasimame, mapenzi ya Mungu yatimie, ya wanadamu yavunjike, katika jina la Yesu. Na Baba, tazama yote yule ambaye Bwana atakwenda kujifunza na kuyafuatilia Bwana mafundisho haya, Mungu ishivyo ukamfungue katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Jambo la kwanza somo linaitwa walinzi wa malango.
Sawa.
Walinzi wa malango ama mlango. Kwanza, mlango ni nini?
Sawa.
Mlango ni mahali pa kuingilia ama kutokea. Tunaita mlango. Unapojenga nyumba unaweka mlango ambao kusababisha uingie ndani ya ile nyumba uliyojenga ama kutoka.
Sawa. Okay.
Waliojenga gate, waliojenga fence au perimeter, wanaweka mlango ambao sababisha waingie ndani ya ile nyumba, waingie ndani ya nyumba zao, kuna mlango.
Sawa. Sawa.
Haleluya.
Amen, amen.
Kwa hiyo tunaposema mlango tunamaanisha ni mahali pa kuingilia ama kutokea.
Sawa.
Ndio neno mlango ama malango.
Sawa.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Lakini tunaposema walinzi, walinzi ni watu wanaoangalia usalama wa mali ama vitu visiibiwe ama kupotea, viwe salama.
Sawa. Sawa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini utambue kila unapoingia kuna mlango.
Sawa.
Uingie kwenye siasa, kuna mlango wa siasa. Useme nafanya biashara, kuna mlango wa biashara. Useme naingia kwenye ndoa, kuna mlango wa ndoa. Useme kwenye uzao, kila sekta kuna mlango. Kwenye elimu kuna mlango, kwenye afya kuna mlango, kwenye amani kuna mlango, kwenye fedha kuna mlango wa fedha, kwenye uchumi kuna mlango wa uchumi. Unapokwenda kwenye kilimo kuna mlango wa kilimo.
Sawa.
Unapokwenda kwenye ajira kuna mlango wa ajira. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa kila mahali unapogusa, jua kuna mlango mahali pale. Ndio kwa nini?
Mlango.
Na kila mlango wapo walinzi wanaolinda mahali hapo.
Sawa.
Hawa walinzi ndio watakuruhusu wewe uingie ama usiingie.
Sawa.
Yaani walinzi wanaolinda mahali hapo ndio wanaokuruhusu wewe uweze kuingia mahali hapo ama usiingie mahali hapo.
Sawa.
Kwa inategemeana Wanaolinda hapo ni walinzi wa namna gani?
Gani? Sawa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wanaolinda hapo inategemeana ni walinzi wa namna gani ambao wanalinda hilo lango.
hapo gani
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nisomee kitabu cha Wafalme. Tunaanzia hapo. Wafalme wa pili sura ya 9 mstari wa 3.
Wafalme wa pili
Wafalme wa pili sura ya 9 na mstari wa 31.
Wafalme wa pili
sura ya 9 na mstari wa 31.
Neno linasema, Hata Yehu alipoingia lango la mji,
sawa. anasema hata Yehu alipoingia lango la mji
alisema,
je, ni amani Zimri
ni amani, ewe Zimri, mwenye kumua bwana wako?
Ndiyo.
Akainua uso wake kulielekea dirisha, akasema, aliye upande wangu ni nani?
sawa, Ndiyo.
Matowashi wawili watatu wakachungulia.
Unaona, wale ndio, unaona walikuwa wanalinda lango la Zimri. Unaposema nahamia Mwanza, Mwanza kuna lango la kuingilia Mwanza. Kuna walinzi wanaolinda. Unaona yeye walipoingia kwenye lango la mji, kuna walinzi walikuwa mahali pale.
ndio
Kwa kila mahali unapokwenda kuna walinzi.
Amen.
Kwa hawa walinzi watakusa. Una swali nini?
Moja.
Hapo unapokwenda kuna walinzi wa namna
gani?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Nisomee na kitabu cha Luka sura ya 17 mstari wa 12.
Luka
17 na mstari wa 12.
Luka 17 mstari wa 12.
Sawa.
Neno linasema, Na alipoingia katika kijiji kimoja,
ndiyo. unaona, na alipoingia, kwamba kuna lango ambalo aliingia, ndiyo.
Alikutana na watu 10 wenye ukoma.
Alikutana na watu 10 wenye ukoma ambao alikuwa ni Yesu Kristo.
Wakasimama mbali.
Ndiyo.
Wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu.
sawa, Umeona vizuri kwamba kila mahali unapokwenda kuna mlango. Nisomee mambo ya Walawi. Mambo, nisomee wimbo ulio bora. Wimbo ulio bora ile sura ya 5 na mstari wa 7. Usikie vizuri. Wimbo ulio bora sura ya 5 na mstari wa 7.
Neno linasema, walinzi wazungukao mjini.
nasema, Umeona walinzi wazunguka wapi?
Mjini.
Mjini.
Waliniona.
Kumbe ulipojaribu kwenda kwenye ndoa, walinzi waliwaambia kwamba linda asioe. Walipokuona walifukuza mchumba wako.
Wakanipiga na kunitia jeraha.
Wakakupiga na kutia jeraha, maana kwamba walikufukuza. Ndio maana unasema sijaoa. Wanawake wananikataa. Ulipokwenda walinzi waliambiwa hakikisha huyu asioe. Walikunywa damu. Kwa walinzi unapojaribu kwenda tu, wako kwenye mji wanazunguka, wanakutazama wewe, wanakulinda asioe, asipate kazi. Kwa hiyo ukienda tu ni kufukuzwa.
Walinzi walindao kuta zake wakaninyang'anya
Walinzi wakakunyang'anya nini?
Shela yangu.
Unaona, wakakunyang'anya mali yako yote, walinzi wameibeba. Ndoa wamekunyang'anya, wamebeba. Uchumi wamekunyang'anya, wamebeba. Uzao wamekunyang'anya, wamebeba. Yaani walinzi wanazunguka, alafu wanachokifanya ni kutia nini? Malizia.
Na wasihini enyi binti za Yerusalemu.
Acha hapo, haleluya.
Amen.
Basi sana.
Amina.
Kila mahali, kila mahali kuna mlango na kuna walinzi.
Sawa.
Yaani kila mahali kuna mlango na kuna walinzi.
Ndio.
Walinzi ndio wanaweza kukuruhusu wewe uingie katika mlango unaotaka wewe kuingia.
Sawa. Sawa.
Pengine Unakwenda kwenye ndoa. Ndio maana anasema Biblia kwamba alipokwenda kule kuna watu walio kwenye ule mji, walinzi wakamkamata, wakamtia jeraha, wakamnyang'anya.
Sawa.
Ulipokwenda kwenye ndoa, wale walinzi wanaolinda mahali pale, yani maana walinzi hawa ni roho.
Sawa.
Ni nini?
Roho.
Ni roho. Sasa unalindwa na walinzi wa aina gani? Unalindwa na roho gani? Wengine wanalindwa na roho za mizimu, wengine wanalindwa na majini, wengine wanalindwa na wakuu wa anga, wengine wanalindwa na wakuu wa giza, wengine wanalindwa na wenye mamlaka. Kwa unapokwenda, walinzi wameambiwa na wachawi, hakikisha fulani asioe. Hakikisha walinzi wafanyaje? Wamepewa damu. Wamepewa damu.
Damu.
Tunakutuma nenda kwa fulani, hakikisha huyu mtu asiolewe.
Sawa.
Walinzi wanakuja, wanaingia kwako, wanakaa. Mchumba akifika na kuchumbia leo, afu kesho haonekani.
Anaondoka.
Bila sababu akujibu. Walinzi wanamfukuza, toka. Unajaribu kuoa ni kijana, ngoja nioe. Ukibeba mwanamke, wanasema unaoa, walinzi wanamfukuza mwanamke, mwanamke anakata bila sababu. Maana kwamba pale kuna walinzi. Haleluya.
Amen.
Mwingine ana kiu ya kusoma, ana akili sana. Hebu angalia watoto wengi wenye akili ni wasomi. Waga wanakataa shule. Kwa nini? Wanapokwenda kwenye lango la elimu, kuna walinzi kule. Maana walinzi wanajua kwamba huyu akisoma atakuwa waziri mkuu, huyu akisoma atakuwa daktari, huyu akisoma atakuwa fulani, akisoma atawasaidia hawa. Cha kufanya, walinzi wanamfukuza kwenye nini?
Lango la elimu.
Wanamfukuza. Mtu anakataa kusoma, sitaki kusoma, sitaki. Mimi sikusoma, sitaki, sitaki kusoma. Mtu amekataa shule, sio anakataa shule, yeye amefukuzwa na walinzi.
Sawa.
Maana wanajua akienda kusoma atakuwa nani?
Kweli.
Kwa walinzi wanamfukuza kule. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwingine anasema sasa nifanye biashara. Anakopa hela pengine benki ama mahali fulani. Ile pesa hapo ikopa, anakuja biashara, ile pesa inapotea. Maana kwamba walinzi wanaolinda fedha hawatakiwi, walishamwambia hakikisha asimiliki fedha, lazima zipotee, lazima uwe na madeni sana.
Sawa.
Maana kwamba walinzi wanaokulinda ni wakali. Unapoona hivyo, maana kwamba walinzi wamekuzidi nguvu.
Sawa.
Walinzi walinzi.
Wamekuzidi nguvu.
Ndio maana anasema wimbo ulio bora, nataka kusikia anavyosema.
Wamekuzidi nguvu.
Anasema hivi, anasema walinzi wazungukao mjini waliniona, wakanipiga na kunitia jeraha. Walinzi walindao kuta zake walinyang'anya shera. Maana kwamba wanaokulinda wewe waga wanatumwa, wanaona nenda, hakikisha fulani asifanye moja, asifanye mbili. Walinzi kazi yao ni kulinda, kuhakikisha watu ambao kufanya wanakisimamia kweli kweli.
Sawa.
Ukiona utoboe hapo, walinzi wamekuzidi nini?
Nguvu.
Wanaongea hakikisha asipate mwingine amani, anapata dakika hizi. Anasema anaanza kulia. Amani inapotea. Maana kwamba walinzi wanalinda asipate amani.
Sawa.
Mwingine amesoma, wamemwambia hakikisha asipate ajira. Unakwenda na vyeti vyako, ukifika walinzi wanakufukuza. Mwingine ashaambiwa usivuke hata mpaka, ukae hapo hapo. Yeye ni mtu maisha magumu nyumbani kwetu. So walinzi wanakufukuza usiende mjini, kaa kijijini. Kwa kila mahali kuna walinzi. Haleluya.
Amen, amen.
Kila mahali, yani kila mahali kuna walinzi.
Kuna walinzi. Amen.
Unapoona jambo lako halitoki, haliendi, mwana amekataa shule, si kwamba amekataa shule, walinzi wamemfukuza.
Sawa.
Unapoona uowi, walinzi wako wanapewa damu, wale walinzi. Sasa inategemeana unalinda na watu aina.
Yeah.
Mfano waliopewa damu ya mtu, wale ni wafalme, yaani mashetani makubwa.
Sawa.
Mashetani ndio yanayokulinda.
Makubwa.
Yapo waliopewa damu ya njiwa, yani yale madogo madogo. Yaliyopewa hudi ni madogo madogo, haya majini ndio yanapewa hudi na ubani na damu ya njiwa.
Na kuku ni majini madogo madogo haya. Majini ya kati yanapewa mengine damu ya nini? Damu ya mbuzi na kondoo. Yale kunywa ile damu ya ng'ombe, yani yale ya mishiba, yanaanza kusema hakikisha sio wewe.
Sawa.
Naona mtu anasema nimetembea kwa waganga. Nimetembea wapi? Imeshindikana. Kwa hiyo unapoona jambo lako aliendi, inategemeana na walinzi waliokaa kwenye hilo lango. Ni walinzi wa namna gani? Ni walinzi wakali. Mwingine anakuwa anasafiri, pengine amepata pesa kwenda nje. Anafika airport anamrudisha. Bana unasafiri kwenda nje, maana kwamba walinzi wanaokaa hapo wamemzuia asiende.
Sawa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na inategemeana walinzi ambao wanaomlinda. Kwa hiyo kuna walinzi ambao wanatena grade.
Sawa.
Kuna walinzi ambao hizo roho ambazo zinapewa damu, wengine wanapewa hudi. Wanapewa hudi na ubani. Ni yale mashetani madogo ambaye anatuma kuja kwako kulinda.
Sawa.
Kuna wengine ambao wanapewa damu ya kuku, wengine damu ya mbuzi, wengine ya ng'ombe, yale ya viwango vikubwa sasa inakuja kwako. Ukumeka hivyo sikia kichwa kinakwambia, hebu acha bwana, usiende, usioe, usioe, usioe. Sio, yani sio walinzi wanasema usioe.
Sawa.
Usiolewe. Mengine amepewa damu ya mtu. Yeye malinzi viwango vya juu, mafarume.
Sawa.
Mengine ngamia. Yanakulinda maana kwa kuanga. Kwa hiyo wewe unakuta umeshikiliwa. Haleluya.
Amen.
Hata kama ukijitahidi hapo kutoka.
Sawa.
Asifiwe sana.
Amen.
Hebu nisomee na Isaya. Isaya 21 mstari wa 6 hadi wa 8, uruka usome wa 11 na 12.
Isaya ngapi?
21 mstari wa 6 hadi wa 8, uruke usome wa 10 na 11 na 12.
Isaya 21 kuanzia mstari wa 8.
Wa 6 na wa 8, afu utaruka utasoma wa 11 na 12.
Maana Bwana ameniambia hivi,
Maana Bwana ameniambia hivi.
enenda weka mlinzi.
Unaona? Enenda, kumbe wale watu kusudi ona wakutese maisha yako, huwa wanaweka mlinzi ambaye kazi yake kama ni lango la uchumi linashikwa uchumi, kama lango la ndoa linashikiwa kikamilifu, kama ni lango la uzao linashikwa sawasawa, kama ni lango la elimu linashikwa sawasawa, kama ni huduma inashikiliwa sawasawa. Sasa
Enenda weka mlinzi aonayo na ayatangaze.
ndio unaona, ayonaye na yatangaze, ndio.
Na atangaze. Tunaingia 8. Ndipo akalia kama simba, E Bwana, mimi nasimama daima juu ya mnara wakati wa mchana.
Unaona wana kumbe wale walinzi wao wanasema usiku, yani hawana muda wao. Kala ni kuona ni unakotembea wana wewe, ukiingia wana wewe ni kulinda.
Na kila usiku ninakaa katika zamu ya ulinzi wangu.
Yani usiku wanalinda, mchana yani ni kulinda hilo, kukulinda hilo lango.
Hapa tunaingia ngapi? 12 au?
11 na 12.
Ufunuo juu ya Duma. Mtu ananililia toka Seiri.
Ndio.
E mlinzi, habari gani za usiku?
Ndio.
E mlinzi, habari gani za usiku?
Ndio. Ndio.
Mlinzi akasema, mchana unakuja na usiku pia. Mkitaka kuuliza, ulizeni, njooni tena.
Umeona vizuri? Kumbe walinzi, unasema mwanangu amekataa shule, hajakataa shule mwanao. Biblia imesema kwenye Isaya 60:11 inasema nini? Hebu nisomee.
Isaya 60.
11 mstari mmoja tu.
Isaya 60 mstari wa 11, neno linasema, malango yako nayo yatakuwa wazi daima.
Ndio. Anasema malango yako nayo hayata fungwa.
Yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku.
Sasa kwa nini kwako yafungwe? Unapokuwa unaomba eneo kama hili, unapoona mambo yaendi, piga walinzi wa mlango. Unatumia malaika, unasema hivi, kwa jina la Yesu, malaika ninakutuma Katika lango langu la ndoa, ama lango la biashara, ama lango la elimu, ama lango la uchumi, kamata walinzi wote wanaolinda hilo lango. Piga walinzi, fungua lango, mambo yatakuwa vizuri.
Amen. Amina.
Piga, shambulia walinzi wanaokulinda.
Walinzi. Sawa.
Haijalishi walinzi hao walipewa damu ya mtu, haijalishi walipewa damu ya ng'ombe, damu ya piga walinzi. Ukitaja walinzi mnaonilinda, haijalishi mlipewa sadaka damu ya mtu, damu ya njiwa, damu ya kondoo, damu ya mbuzi, damu ya ngamia, ninawafyeka kwa upanga wa damu ya Yesu, malaika waangamize. Alafu nafungua malango na kusimamisha kwenye hilo lango malaika, kwamba malaika ni simama hapo, hilo lango lisifungwe tena.
Amen.
Mama anakaa vizuri, na Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen. Amen.
Kwa majina tena nasema naitwa Mchungaji James Siro. Yoyote mwenye swali, mwenye kuuliza, maombi ni bure, hahitaji fedha hata mia.
Amen.
Maombi ni bure.
Amen.
Namba yangu ya simu ni 0684 81 92 81, na Voda ni 07 53 63 30 05. Niko Kishiri Bukaga, nachunga ushirika wa Seki nikiwa chini ya Dr. Daniel Moses Kulola. Kwa karibuni sana Kishiri Bukaga. Asanteni sana. Amen.
Amen. Amen.